Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tuna kipindi cha dakika 90, kipindi maalum cha maswali na majibu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anatupa kibali hiki cha kuweza kujifunza neno la Mungu. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe utaratibu wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana da Prisca Mungai Mshana, kizungumzo mubashara kutoka hapa Dallas, Texas, kwa makao makuu ya kanisa letu la Umoja International Outreach. Kipindi ni Bible Study kama alivyosema mwenzangu, kinachokujia kwa lugha ya Kiswahili kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Tunakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 za usiku mpaka saa 2 za usiku kwa saa za hapa Marekani. Alfajiri kule nyumbani saa 9, na naona kuna baadhi ya watu kutoka East Africa wameweza kuingia. Itakuwa ni wiki ya 32 hii kati ya zile 52 ambazo tumemwamini Mungu kwa siku ya leo kwa mwaka huu, na ni siku ya 219 kati ya 352 ambazo tunategemea ziwepo katika kalenda ya mwaka huu. Kipindi Bible Study kama nilivyosema hapo awali, na ni sehemu ya pili ya somo tulikuwa tumelianza majuma mawili yaliyopita, kuambatana na huduma. Kuambatana na huduma ndio title ya somo letu, na kama nilivyosema kwamba ni sehemu ya pili. Wakati namkaribisha mwalimu ambaye tupamoja kwa siku ya leo, tafadhali kuwa shemasi, karibisha wengine popote hapo duniani kwa kuforward ile invite iliyokaribisha wewe, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kwa makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam. Katika sehemu ya kwanza mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, alianza na kile kitabu cha Mwanzo 2:24 na Mathayo 19:5-6, vikawa ni foundation ya vitabu vingi tu, almost vitabu 20 kama sikosei, alivyofungua katika siku ya leo, siku hiyo, na alianzia na kukomaa kabisa kwenye kuwa na roho moja, kuwa na roho moja ambayo ilitoka katika Samueli wa kwanza 18:1 mpaka 3. Kwa siku ya leo ataingia katika sehemu ya pili na ya mwisho somo hili la kuambatana na huduma ama kuambatana katika huduma. Vyote hivyo alivikazia, na tutakuwa naye na mbona ameshaingia tayari. Ataanza kutufungulia kwa sala jioni, ataingia kutoka summary kidogo ya pale tulipokuwa tumeishia wiki ile, and then moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili kwa dakika kama 40 45. Tutakuwa na dakika nyingine 15 kwa siku ya leo kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Reverend Dr. Nasua, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study cha makanisa ya Umoja. Tuko tayari katika sehemu ya pili ya somo letu hili ambayo tulijifunza sana sana jinsi ya kuambatana katika huduma. Karibu.
Amen. Asante sana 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 mtumishi wa Mungu Brother Jerry, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya dada Prisca Mungai ambaye ametuongoza hapo mwanzoni, lakini pia watu wote ambao wamekwisha kuingia katika madhabahu yetu siku ya leo, tukiwa tunajifunza juu ya kuambatana katika huduma, lakini tukiangalia pia na au tukilinganisha kuambatana kiroho na kuambatana kimwili, tofauti yake ni nini? Tuombe. Baba yetu na Mungu, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakutumikia. Huu ni wakati wa kuzungumza na sisi kupitia neno la uzima katika series ambayo tumeianza na leo tunaimalizia, kuambatana katika huduma. Basi Baba, zungumza nasi katika jina la Yesu, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Basi pointi ya mwisho ambayo nilizungumza juzi mara mwisho kuhubiri ilikuwa kuambatana ni muhimu ili kumshinda adui wa ndani. Kwa hiyo tulijaribu kupitia mambo kadha wa kadha, lakini kuna mfano mmoja ambao leo nataka niutoe. Kuna mfano mmoja ambao leo nitauweka ambao ulikuwa unaendana na pointi hiyo, lakini hatukuweza kuipitia. Nimesema kwamba kuambatana katika huduma kuna kusaidia au ni muhimu ili kumshinda adui wa ndani.
Sasa kwa watu wanaokumbuka historia katika nchi zetu za Kiafrika, mtakumbuka ya kwamba historia inatuonesha wazee wetu wa kwanza wale watemi, watemi kama kwa kina dada Priska walikuwa na Mkwawa, kule Kilimanjaro tulikuwa tuna Mangi na Mamangi, na wenyewe walikuwa katika maeneo mbalimbali, lakini ukienda makabila yote ya Wanyamwezi na maeneo mengine yote na mataifa mengine yote ya Afrika Mashariki yalikuwa na watu ambao ni wakubwa katika zile mila zao au katika yale makabila yao. Sasa utakumbuka ya kwamba wale watu wakiwa na mishale na mikuki na pinde waliweza kumzuia mkoloni asiingie au asitawale kama vile ambavyo angeweza kutawala kwa urahisi. Walitumia mishale yao, walitumia mikuki. Kwa watu waliotoka Tanzania wanajua kule sehemu za Songea vita vya Majimaji, walikuwa wanahamasishwa, wanakwenda kupigana, wanaambiwa hizi risasi za wazungu zitakuwa maji zikipigwa. Walikuwa wanakwenda kwa umoja, walikuwa wanakwenda wakiwa wameshikamana, na tunaona waliweza kuwazuia sana wakoloni kwa kiwango kikubwa sana. Hao ni watemi. Kwa nini waliweza kufanya hayo yote? Kwa sababu hawakuwa na adui wa ndani. Ukifika kwenye kijiji, wanajua watu ambao wamezaliwa miaka ya nyuma. Ukifika mgeni kwenye kijiji, mara moja taarifa inasambaa, kuna mgeni ameonekana hapa kwenye mji wetu. Watu wote kwa pamoja, kama ni vijana, kama ni watoto, kama ni watu wazima, watasema kuna mgeni ameingia hapa, na watamchukua yule mgeni, watampeleka paka kwenye ofisi ya mtendaji. Watu walikuwa wameambatana, wamekuwa ni kitu kimoja. Na utakumbuka ya kwamba hata kwenye Biblia ukisoma wakati malaika amekwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, walipoingia kwa Lutu, mji mzima ulipata taarifa, kuna watu wameingia hapa kwako Lutu, umeweka watu huku ndani. Mji mzima ukaenda pale. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameshikamana, wameambatana. Sasa ukija baada ya wakoloni kugundua hilo tatizo kwamba watu wameshikamana, wameng'ang'aniana, wamegandamana, basi wakaanzisha kitu kingine, ambacho walianza kupanda adui wa ndani, walianza kupanda adui ndani. Ndio pale sasa unaanza kuona vita vya kikabila, vita vya kikabila vinaanza kuzuka. Vita vya wenyewe kwa wenyewe, nilikuwa natafuta hili neno, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa sio shambulizi la mkoloni tena, sasa wameshapanda adui ndani. Sasa kwa vile adui amepandwa ndani, sasa anaanza kushambulia kutoka ndani. Sasa wanaanza kusema jamani, kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Unakuta makabila haya na makabila haya wanapigana. Unakuta sasa wanaletwa watu ambao wanaitwa sasa hawa wapiganaji vita wa msituni, wanaanza kuzaliwa, wanakuwa na mabunduki, wanapewa bunduki na wageni. Sasa wanaanza kushambuliana wao kwa wao, na ndio utaona watu wengi ambao wako katika mataifa mbalimbali duniani kama sehemu ya watu waliokimbia mataifa yao. Hawajakimbia kwa sababu labda wazungu walikwenda kule kuwapiga, lakini wazungu wametoa silaha kwa mataifa mbalimbali, alafu wanaanza kutoka watu, wanaanza kuua watu wenzao, wanaanza kuua jamaa zao, wanaanza kuua nini, alafu wageni wanapata nafasi ya kuchukua mali. Wageni wanapata nafasi ya kuchukua mali kwa sababu kilichopandwa sasa ni kitu ambacho kinaleta vita ya ndani kwa ndani. Vita haitoki nje, sasa inatoka ndani kwa ndani, na ni jambo ambalo wazee wetu wakiwa na mikuki tu waliweza kupambana na hao wageni na wakafanya kazi nzuri sana ya kuwasumbua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana adui wa ndani. Nimesema nikupe hicho kipengele kidogo ambacho nilikuwa sijakitoa last time. Sasa pointi nyingine ambayo nakwenda kuzungumza, kuambatana kunadhihirisha upendo wa kweli katika huduma. Kuambatana kunathibitisha upendo wa kweli katika huduma. Sasa Yohana 13:34 na 35, Biblia inasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Naona sasa hapo kitu ambacho Yesu anazungumzia ishu nzima ya kupendana. Anasema ni amri ninawapa, pendane. Sasa hapa hakuwa anazungumza na labda ndugu waliozaliwa pamoja au nini. Hapa alikuwa anazungumza na mitume au kanisa, ndio analiambia hili, ndio anawapa hii amri. Hii amri inatolewa kwa kanisa kwamba mpendane ninyi kwa ninyi, na mnapopendana ninyi kwa ninyi, kuna kitu ambacho watu wasioamini watajua ninyi ni wanafunzi wangu kwa sababu ya kitu hicho. Amri hii wapendwa, inatuhusu sana watu tulioko ndani ya kanisa, inatuhusu sana mimi na wewe. Yesu azungumzi na watu wa nje, anazungumza na wale watu waliokuwa wamemzunguka na wale ambao walikuwa wanakuja kumzunguka baadaye. Kumbuka katika Yohana anasema asiwaombee hawa peke yake, lakini awaombea na wale watakaoamini kwa neno lao, hata hao pia nawaombea. Alafu anasema nina kondoo wengi, lakini hao wote nitawaleta, watakuwa chini ya kundi moja na zizi moja. Sasa watu wote hao wanaingia ndani, kitu kimoja ambacho wanapewa ni kupendana, na usipopendana mnajua mwezi kuambatana. Ukisoma Amosi 3:3 inasema watu waweza wakaenda wawili isipokuwa wamepatana. Nadhani nitakuta mstari uko mbele, lakini nimesema nigusie hapo. Sasa ukisoma Yohana 17:11 inasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Bwana Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Wapendwa, ni vigumu mno, na wewe utakuwa shahidi yangu, ni vigumu mno kuambatana na mtu kama haumpendi. Ni vigumu mno. Naweza ukaenda kama mnakwenda pamoja, lakini mtajikuta hamwendi mbali. Kama haumpendi kiongozi wako pale unapoabudu, pale unaposali, pale unapotumika, kama umpendi kiongozi wako wa huduma, sio rahisi kuambatana naye. Mnaweza mkawa mnaona kama mnakwenda lakini hamwendi vile, kwa sababu upendo ni kigezo muhimu sana ni kigezo muhimu sana. Sasa Zaburi ya 23 mstari wa pili, Zaburi ya 23 mstari wa pili. Kumbuka tunazungumza juu ya kichwa kinachosema kuambatana kunathibitisha upendo wa kweli katika huduma, na lengo letu katika madhabahu yetu ni kuhakikisha kila mmoja anaingia mbinguni, lakini anaingia mbinguni akiwa pia anaweza akafanya kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ndio kitu kitakachotusaidia sana kuingia mbinguni. Sasa popote pale ambako Mungu amekupa neema kufanya kazi ya Mungu, basi pale ambatana na yale maono, ambatana na yale maono na hakikisha unatembea vizuri katika hilo. Sasa Zaburi ya 23 mstari wa pili, Zaburi ya 23 mstari wa pili inasema, Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu. Maji ya utulivu huniongoza. Sasa wapendwa, Mungu huwaongoza kondoo katika sehemu yenye maji tulivu, kama tulivyosoma. Huduma ambayo watu wake hawaambatani haina utulivu, na ni vigumu kondoo wake kunywa maji. Ni vigumu watu kujiunga na huduma ya namna hiyo, kwa sababu maji yake siyo tulivu. Sasa Daudi anatuandikia kwamba katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Sasa Isaya anatuambia kisoma mlango ule wa 57 Isaya mstari wa 21 20 na 21 inasema hivi: bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Sasa unaona, Isaya anatuambia bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana yake haiwezi kutulia, na kama haiwezi kutulia, maji yake hutoa tope na takataka. Sasa mahali ambako kuna vurugu, mahali ambako watu hawaambatani, basi hapo kuna kulinganishwa na sehemu ambayo maji yake hajatulia, maji yake ni yamejaa tope na takataka. Inafananishwa na namna hiyo. Na kawaida ya Mungu ni kuwapeleka watu mahali ambako kuna maji tulivu, mahali ambako kuna upendo, mahali ambako kuna kuchukuliana, mahali ambako kuna kunia mamoja. Mungu ana desturi, ana kawaida ya kupeleka watu katika eneo hilo, na ndio maana nimezungumza kigezo hichi kuambatana kunathibitisha upendo wa kweli katika huduma. Mnapoambatana mnathibitisha upendo. Basi mahali pale panalinganishwa na mahali ambako kuna maji tulivu, kwa sababu watu wake wanaambatana, wanashikamana, wameng'ang'aniana, na kila kitu wanachokifanya kinakwenda mbele. Ukisoma Mwanzo 11, sikumbuki mstari, lakini Mwanzo 11 utasoma habari ya mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli ulijengwa, wapendwa, na mnara wa Babeli ulijengwa kwa sababu watu wake waliambatana. Ilifika mahali Mungu akasema, lazima nishuke nikaone jambo hili watu wanalofanya, kwa sababu hakuna mtu atakayewazuia wasifanye hicho wanachokifanya, kwa sababu wanajenga kwa nguvu, wanajenga kwa pamoja, wanaelewana, wanaambatana, wameshikamana, wameng'ang'aniana, hawaachani. Kwa hiyo unaona kazi ya ule mnara ilikwenda kwa kasi sana, mpaka Mungu akasema nashuka pale. Ndio pale Mungu akaenda akaleta akawamwaga, akawafarakanisha watu. Sasa wakaanza kutokuelewana kwa sababu wanaongea lugha mbalimbali. Huyu akisema maji, huyu mwingine analeta mawe, huyu akisema mawe, mwingine analeta mchanga. Kwa hiyo watu walikuwa hawaelewani, lakini kilichosababisha hiyo hali ni ile hali ya kushikamana, hali ya kung'ang'aniana, hali ya kugandamana, na wakifanya hivyo basi hakuna kinachoweza kuwazuia. Nafahamu watu ambao na familia, hata watoto wanawaangalia, wakiona baba na mama wameshikamana, basi watoto wanakaa kwenye mstari. Lakini wakigundua baba na mama hawaelewani, hapo utaona yule ambaye wanaona huyu ndio mtu wakisema kitu anasikiliza, basi utaona wanapitisha sana sana misaada yake hapo. Alafu yule mmoja anaweza akatengwa pembeni, akawa ndani ya familia, lakini kimsingi ni kama hayupo. Unaweza ukawa ni mama au unaweza ukawa ni baba, lakini unaona sasa Watoto kila kitu wakitaka wanakwenda aidha kwa mama au aidha wanakwenda kwa baba. Unaona wewe mwingine unaachwa pembeni. Hata mara nyingine uko hapo hapo nyumbani, wanasema tutamsubiri mama, tutamwambia kitu. Na unaona baadaye wanaongea mama na mtoto au na watoto au baba na watoto, kulingana na yupi ambaye anaonekana. Watoto wanakuwa wameshaona huyu ataendana na sisi. Na hayo mazingira ni watoto wanasababisha pia. Mara nyingine sio wazazi wanasababisha, watoto wenyewe wanatafuta kila njia ya kuleta mpasuko hapo katikati. Ndio maana utagundua kwamba hata zamani huko Afrika ilikuwa ukienda kwa baba kumwomba kitu, anakwambia nenda kamwambia mama yako. Mara nyingine ukienda kwa mama anakwambia nenda kwa baba, anakupiga hiyo danadana. Lakini wenyewe uko ndani kwa ndani wanajua kwamba mtoto ametaka kitu hichi, haya basi we mpatie. Wanapeana hela. Mara nyingine mama ana hela kuliko baba, anampatia baba hela, anaambia akija basi wewe utampatia, amesema anataka hichi. Ndio kule akaenda kwa mama, ambaye nenda kwa babako bwana, nenda kwa babako, mimi sina hela, nenda kwa babako. Mtoto anakwenda kwa baba, baba anamuuliza maswali mawili matatu, alafu anampa ile hela. Ile ilikuwa inasaidia sana, kwa sababu watoto sasa walikuwa wanajua wazazi wanakwenda pamoja, wazazi wamegandamana, wazazi wameng'ang'aniana, wazazi wameshikamana. Kwa hiyo hawapati nafasi yoyote ya kucheza hapo katikati. Mtoto akikosa shuleni, mama anakwambia baba yako akija utaona. Au baba mara nyingine anamwambia hii kitu nitamwambia mama yako. Kwa hiyo unaweza ukapigwa na mama, ukapigwa na baba pia. Kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa wanaambatana. Wakiambatana unakuta hata kama mara nyingine kamshahara ni kadogo, lakini wanaambatana. Utakuta huyu anafanya kazi ndogo, pengine anafyatua matofali, pengine na mama ni mwalimu, lakini kwa sababu wanaambatana, vitu vyao vyote wanaweka pamoja, nashangaa wanafanya mambo makubwa kuliko wale watu wenye mapesa mengi lakini hawaambatani. Unaona huyu anafanya la kwake, mwingine huyu anafanya la kwake, hawaendi mbali. Lakini hao ambao unaona wanapata kazi kadogo lakini wanaambatana, huyu anafyatua matofali, mama labda ni mwalimu, lakini wanakala pamoja, unaona wanakwenda vizuri. Unaona wamefanya kitu kimoja, wamefanya kitu kingine kwa sababu ya kuambatana. Jambo lingine, kuambatana kunafanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Kuambatana kunafanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Kuambatana kunafanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Na hapa nitapita kwa muda kidogo, na itakuwa pointi yangu ya mwisho kwa leo na kwenye somo hili. Kuambatana kunafanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Ukisoma Biblia kuanzia Matendo ya Mitume mlango wa 2, utaona jinsi kanisa lilivyokuwa kwa kasi. Kwanza watu walikaa pamoja katika kile chumba cha juu. Yesu aliwaambia mkakae Yerusalemu mpaka pale mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema wale watu wote walikaa kwa moyo mmoja na kwa roho moja. Alafu baada ya pale tunaambiwa Roho Mtakatifu alishuka, watu wakaanza kuhubiri Injili. Kwa hiyo ukisoma mlango wa 3, ukisoma mlango wa 4, ukisoma mlango mpaka mlango wa 4 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona kanisa lilivyokuwa kwa kasi sana. Kanisa lilikuwa kwa kasi mno, kwa sababu watu wote walikuwa na moyo mmoja, walikuwa na roho moja. Sasa ukiingia mlango wa 5, kanisa sasa linaanza kuingia kwenye shida. Ukisoma mlango wa 5 Matendo ya Mitume, mlango wa 6 Matendo ya Mitume, kanisa linaingia kwenye shida. Na nini kinaleta shida hii? Ni roho ya kutokuambatana. Sasa imeingia kwenye kundi. Tuangalie mstari wa kwanza, tasoma haraka haraka mpaka mstari wa 12 wa Matendo ya Mitume. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, sehemu ya siri thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya, anguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Kulikuwa hakuna simu za mikononi nyakati hizo. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nawe watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Na kwa mikono ya mitume likafanyika ishara na maajabu mengi katika watu wote, na wote waliokuwako kwa nia moja, na wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Sasa nimeishia mstari wa 12. Ukiangalia maandiko kama nilivyosema, kuanzia kanisa lilipozaliwa mpaka mlango wa 4 unamalizika kwa ushindi mkubwa. Mlango wa 5 unaanza kwa huyu mtu anaitwa Anania na Safira. Wao wanaingia kwenye kanisa, wanasema tunataka kuwa sehemu ya kanisa. Wakapewa utaratibu wa kanisa. Utaratibu ni huu. Huwa tunayapenda makanisa ya wenzetu wa Marekani. Makanisa wa Marekani huwa ukienda pale wanakupa ile membership class, unafundishwa wanakufundisha alafu wanakuambia unakubaliana na sisi, bwana, mimi sikubaliani na nyie. Basi wanakuambia unaweza, unakaribishwa kuja kanisani, lakini hatuwezi kukuandika wewe kama memba wa kanisa letu. Ukiwa memba wa kanisa letu lazima unakubaliana na sheria na taratibu na kanuni na miongozo ya kwetu. Sasa Anania na Safira wameingia ndani ya kanisa, wamekubali ya kwamba wataendana na taratibu na sheria na kanuni na miongozo ya kanisa ambayo ilikuwa chini ya mitume. Sasa moja ya sheria na kanuni ilikuwa watu mkiuza mali mnaleta mnaweka miguuni mwa mitume, alafu sasa zile hela wanazigawa kulingana na uhitaji wa watu, sio kulingana na uhitaji wa nani amechanga. Kwamba huyo amechanga kwa hiyo ndo atapewa. Hapana. Pale wote walioingia, mkishauza vitu vyenu mnakaa pale. Labda unakuta fulani anataka kwenda labda Kenya, wanachukua hela pale, huyo aende Kenya, hajaenda muda mrefu, aende akasalimie ndugu jamaa na marafiki, wanatoa kwenye mfuko wa mitume pale. Sasa Anania na Safira wameuza shamba, wameficha sehemu, wamekuja kwa mitume, wanasema bwana, sisi tuliuza hili shamba kwa gharama hii. Anania akadondoka akafa, kwa sababu alisema uongo. Na walipatana na mke wake Safira kwamba bwana, ukiulizwa huko wewe sema nini bwana, sema tumeuza kwa bei hii. Anania anafika, Safira anafika pale, anaambiwa, je, mliuza kiwanja kwa shilingi ngapi? Kwa bei hii. Akamwambia okay, leo mlikubaliana na mume wako kudanganya. Kwa hiyo miguu ya watu walioenda kumzika mume wako ndo hii, na yeye akaanguka pale akafa. Sasa hawa watu walikuwa wanaingia kwenye kanisa, lakini hawako tayari kuambatana. Wanataka kuona faida za kuwa sehemu ya kanisa, lakini hawako tayari kuambatana. Wao wanafanya vitu wanaficha, alafu vya wenzao vinaletwa pale, wanakula pamoja. Kazi ya Mungu inaanza kuwa ngumu, kwa sababu sasa hile inaanza kuingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaona hila inaingia kwenye kanisa, na hila inapoingia kwenye kanisa Tunaona vifo viwili vinatokea vya mtu na mke wake. Kwa nini? Kwa sababu wameingia, wanataka kuwa sehemu ya kanisa, lakini ndani yao wanataka kufanya mambo kwa namna yao. Ndio maana nataka nikutie moyo sana, mahali popote unapoabudu, nendana kanuni, sheria, taratibu na miongozo ya pale. Usiende pale alafu unaweka mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Nenda na sheria na taratibu na miongozo ya pale. Utafanya kazi iwe nyepesi, kazi itakuwa sio ngumu, kwa sababu mkikubaliana kitu basi mnaambatana pamoja, mnafanya kile kitu. Matendo ya Mitume mlango wa 6, Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakaweka mikono wakaweka mbele ya mitume, nao walipokwisha kuomba wakawekea mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana. Katika Yerusalemu jamii kubwa ya makuhani wakatii lile neno la imani. Sasa kitu ambacho nataka ujue ya kwamba idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka, manunguniko yakaanza. Na manunguniko haya yalipoanza, unaona jinsi ambavyo wale thenashara kwenye mstari wa pili, wale thenashara wakaita jamii ya watu ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kudumu mezani. Nataka huo mstari wa pili ushike kwa makini. Pointi hapa ni nini? Unapoona mstari wa namna hii, maana yake hii jamii sasa ya watu ambao wameanza kunungunika, hawa wajane ambao wameanza kunungunika, wakianza kubishana ya kwamba kuna upendeleo hapo kwenye kundi, kuna kitu, kuna shida. Wanakuja na wazo kwamba bana, haiwezekani mkahubiri kama huku sisi hatuelewani, acheni hiyo kazi ya kuhubiri. Ndio sasa unaona hapa mwandishi anatuambia kwamba wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kudumu mezani. Maana yake walikuwa wanajibu swali au lalamiko lililotoka kwa wale wanawake waliokuwa wananungunika. Wanasema haiwezekani sisi kuliacha neno, haiwezekani kuliacha neno na kudumu mezani. Sasa mlango wa 5 umeona jinsi ambavyo Anania na Safira wameingia. Mlango wa 6 unaona jinsi ambavyo sasa watu wanaanza kunungunika ndani ya kundi. Hawa wanawake wa Kiyunani na wanawake wa Kiebrania wanaanza kunungunika, wanaanza sasa kuzungumza, kuna upendeleo hapa ndani. Wanawake wa Kiebrania wanapendelewa, sisi ambao tumeokoka lakini tumetoka sehemu zingine zingine hatuangaliwi. Kwa hiyo conclusion wanakuja nayo, acheni kulihudumia neno kwa sababu tuna shida huku. Na ndipo mitume wanazungumza kwenye mstari wa pili ya kwamba haiwezekani, haiwezekani, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kudumu mezani. Unaona sasa hilo walikuwa na jibu wazo ambalo limetoka kwa wale waliokuwa wananungunika. Nini nataka kuonesha hapo? Nataka kuonesha kwamba kanisa lilipoacha kuambatana, unaanza kuliona kwa Anania na Safira mlango wa 5, alafu nakuja kuliona kwenye mlango wa 6, kanisa likiendelea sasa kuto kuambatana, kunaanza kuingia na shida ndani. Luka 8:1-3. Luka 8:1-3, na dakika 10 za kumalizia.
Luka 8:1-3 inasema hivi: ikawa baada ya haya alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetoka na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Suzani na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sasa hawa wamama tuliowasoma hapa walikuwa wanazunguka na Yesu, au kwa lugha nyingine walikuwa wanaambatana na Yesu kila mahali alipokuwa anakwenda. Na wanawake hawa walikuwa wanamhudumia Yesu kwa mali zao. Yesu alikuwa hapigi akili ya kwamba leo tutakula au hatutakula. Hawa mama walijiorganize, walitoka kwenye familia zenye uwezo, wakajiorganize, wakasema sisi kazi yetu tutahakikisha Yesu hapati shida ya pesa. Yesu atakuwa yuko covered kwenye kila jambo. Sasa ukiangalia wanawake walioambatana na Yesu, nataka nije nikulete kwenye Mathayo mlango wa 27. Nataka nikulete kwenye Mathayo mlango wa 27. Kumbuka hao wanawake waliambatana na Yesu, walikwenda naye kwenye vijiji, kwenye miji, kwenye maeneo yote waliambatana na Yesu. Unaposoma mlango wa 27, unaposoma mlango wa 27, mlango wa 27 mstari wa 55 na mstari wa 56, Biblia inasema hivi: palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali, hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwemo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Wapendwa wana Bible Study, angalia hawa wanawake ambao walikuwa wanamhudumia Yesu kwa mali zao, akiwa anazunguka huko na huko. Hawa wanawake waliambatana na Yesu mpaka msalabani. Ndio hapo sasa tunaambiwa pale msalabani, ukisoma mistari ya juu, pale msalabani Yesu alipokuwa ametundikwa alikuwa anawaona wanawake hawa. Tunaambiwa hawa walikuwa na Yesu, na hawa ndio walioambatana na Yesu katika safari mbalimbali. Wameambatana, wameng'ang'aniana, wameshikamana mpaka Kalvari. Na hawa wanawake ndio wanawake ambao walikwenda mpaka kaburini, wakaona wapi Yesu amezikwa, ni kuambatana huko. Alafu wao ndio walipanga, jamani, tukaandae Mariamu tuje tumpake Yesu mafuta kesho. Hawa wanawake ambao walimhudumia Yesu kwa mali zao kutokea Galilaya ndio wamekuja kwenda naye mpaka Yerusalemu, na wamefika pale, wamemshughulikia Yesu, wameona mateso yake yote, wameona kila kitu alichofanyiwa, na mpaka anazikwa kwenye lile kaburi. Hawa wanawake waliona, na hawa wanawake ndio walikwenda siku ya pili kaburini kwenda kuangalia, kwenda kumpaka Yesu mafuta. Ndio wanakwenda wanakutana na malaika. Na hawa wanawake ndio wahubiri wa kwanza. Tunaposema baada ya Yesu wahubiri wa kwanza ni hawa wanawake, ndio walitoka na kwenda kuambia mitume ya kwamba Yesu amefufuka, jamani twendeni, kaburi liko wazi, Yesu amefufuka. Hawa ni mfano wa wanawake walioambatana na Yesu, sio kwa kipindi fulani, waliambatana naye mpaka kaburini. Mitume hapa hawakuonekana, walienda kujificha. Unaweza kuambatana na watu, lakini linapokuja kashikashi, unarushwa huku na kule, unashangaa wale ambao waliambatana wanaweza wakakutenga, wanaweza wakajitenga na wewe. Lakini kuambatana na kung'ang'aniana ni kwenye raha, ni kwenye shida, ni kwenye kila kitu, na hichi ndio kitu ambacho hawa walifanya. Sasa nini kinatokea unaposhindwa kuambatana? Kwa dakika 5 zilizobaki, nini kinatokea Unaposhindwa kuambatana. Unaposhindwa kuambatana, cha kwanza ambacho tunakiona ni roho ya uongo. Roho ya uongo au pepo la uongo litakuwa linakunyemelea. Unaposhindwa kuambatana, utakuta hilo pepo la uongo haliwezi kukuachia, kwa sababu utakuwa unataka kufanya huku na unataka kufanya kule. Kwa sasa jinsi gani ya kufanya ni kusema uongo. Kwa hiyo mara nyingi watu wasio na roho ya kuambatana, mara nyingi pepo la uongo haliwi mbali nao, linakuwa hapo karibu sana, kwa sababu unaona kwa Anania na Safira wanakwenda wanasema uongo, na ndio Petro anawaambia hamkuwa na sababu ya kusema uongo, kwani mmesema uongo? Kwa hiyo pepo hili la uongo linakwenda sana sana na watu wasioambatana, iwe ni kwenye familia. Msipoambatana, unafanya vitu vyako kwa siri, utaki mke wako ajue, utaki mume wako ajue, unaona ni uongo. Unakuwa umekwenda kutembelea labda site yako, unajenga huko, mume wako ajui, au mke wako ajui. Akamwambia bwana, umekwenda wapi? Bwana, mimi nilienda tu sehemu fulani kutembea tembea hapo, nilikuwa tu sijaenda mbali sana. Kumbe una vitu vyako sasa vya siri. Kwa hiyo unaona roho ya uongo inakuja hapo. Unaambiwa uko wapi, unasema niko sehemu fulani. Kumbe kule unaposema upo haupo kule, uko sehemu nyingine. Unakuta nini? Roho ya uongo, kwa sababu sasa hamuambatani. Kwa hiyo usipoambatana, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikakuvaa, wakati namalizia, ujue kwamba roho ya uongo au pepo la uongo litakuvamia na litajenga makazi kabisa hapo kwako, litajenga kabisa makazi, kwa sababu ndiyo tabia ya watu wasioambatana, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye vyama vya siasa, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye huduma yoyote. Kunapokuwa kuna kuambatana, kitu kimoja ambacho nataka ujue, pepo la uongo litajenga makazi hapo, na likijenga makazi hapo, basi unajua possibility ya kuingia mbinguni itakuwa ni ngumu sana kama hujapata neema ya kurekebisha, possibility itakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo nikwambie kwamba kutokuambatana, athari moja kubwa sana ambayo inaweza ikakupata, inaweza ikanipata, ni kwamba nitafungulia mlango wa pepo la uongo. Na baada ya hapo nirudishe kipindi kwa Brother Jerry kwa ajili ya maswali na machangizo na mambo mengine. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutufundisha vizuri kabisa katika somo hili kubwa muhimu sana katika imani yetu ya leo. Title ile ni kuambatana na huduma ama kuambatana katika huduma. Ilikuwa ni sehemu mbili ambayo tumeweza kujifunza mambo mengi mengi, ambayo naamini kabisa kwamba tunasema kusema back pocket, unaweza ukanyanyua ukaweka katika mfuko wako wa nyuma kama silaha yako unapozidi kusonga mbele katika swala zima la huduma pamoja na imani. Mungu aende kubariki mtumishi wa Mungu, wewe pamoja na huduma yako.
Amen, amen, amen.
Amen. Naam, kama kawaida basi kipindi chetu hichi, kama upo hewani live, yani mubashara, unapata nafasi ya kuhakikisha kwamba hutoki na dukuduku. Unapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia, aidha kwa siku ya leo pekee ama katika lile juma la kwanza ambayo tuko katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Tuna uhakika kwamba ulipata nafasi kusikia recording ambayo ilitumwa leo, na ulipata nafasi ya kupitia zile notes, umepata nafasi kusikiliza kipindi cha sasa hivi katika sehemu ya pili. Unapata sasa nafasi aidha ya kuchangia ama ya kuuliza swali. Simu yako ipo katika mute, itazame, bonyeza alama nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani kama huyu mwenye area code ya 832. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Mi da Josephine nimetumia tu simu nyingine.
Okay. Karibu sana Josephine wa Houston, eh?
Yeah.
Amen.
Mimi kwanza kabisa ningependa kumshukuru mchungaji kwa kweli amelifundisha somo kwa uweledi mkubwa sana sana. Wanasemaga wakati Paulo alikuwa anasema mwenye masikio na asikie. Kwa kweli ametufundisha vitu ambavyo ni sisi wenyewe tutauliza. Kwa kweli namshukuru sana sana kwa hili somo. Ni somo ambalo tunalihitaji sana hasa katika makanisa yetu ya sasa hivi. Lakini pili, Swali langu nilikuwa naitafakari wakati unafundisha, nikatafakari na hizi faida ziko nyingi sana za kuambatana. Kama kuambatana kuna faida zote hizo, kwa nini, swali linakuja, kwa nini watu sasa hawaambatani? Kwa sababu wote wameokoka. Unakuta wengine wote wamempokea Yesu, unaweza kukuta wote wananena hata kwa lugha, wote wanaitana wapendwa na wanasema Bwana Yesu asifiwe. Yaani wote unaona kabisa wana ule utakatifu wa kanisani ule wa kusema Bwana Yesu asifiwe, wakiweza kuomba wanaomba wote, wananena kabisa, lakini kuambatana, kila mtu ana moyo wake na unakuta huduma inayumba. Sasa nini hasa kinakuwa tatizo? Bwana, ndilo ndio swali langu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana dada yangu Josephine kutoka pale Houston. Swali lake hapo nita paraphrase, amepita kwenye kusema kwamba wanaonekana ni wapendwa, lakini wanaonekana hawaambatani. Tatizo litakuwa ni wapi? Kama kawaida tunaanza kwanza na kwenye audience kabla tuende kwa mwalimu aliyofundisha. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, tujaribishe kudadavua hilo. Keyword hapo ni wapendwa, keyword hawapatani, hawaambatani. Nafikiri unaposisitiza kwamba ni wapendwa, linasababisha swali kidogo lile limeshiba vizuri. Hatutaki kujua kwamba kwa nini watu in general hawaambatani, lakini tunataka kujua wale ambao tunafahamu sasa ni wapendwa, wapo katika huduma fulani, wapo katika kanisa fulani, lakini bado hawaambatani. Unafikiri kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen, amen, amen. Karibu Mwalimu Sofia kutoka Florida.
Amen, amen. Asante sana kaka Jerry, asante sana mchungaji Nasua kwa somo zuri kabisa la kuambatana, ni zuri. Kumbuki kitabu, dada Josephine, asante kwa swali zuri. Kumbuki kitabu si kipo sehemu gani ambacho kinasema na alikuja kuleta si amani bali upanga kati ya ndugu na ndugu, mume na mume, mke na mke, hivi na vile. Kipo ni kitabu gani kama mtu anaweza kanisaidia? Lakini wakati naendelea kutafuta hicho, ngoja tu niseme hapo. Unajua kwa nini watu hawaambatani? Kwa mtazamo wangu mimi, ya kwamba shetani yupo sana katika watu hawa ambao yeye amewaainisha. Yaani hajasema tu kwa ujumla tu watu hawaambatani sehemu gani, ameainisha kuwa wapendwa. Kumbuka ya kwamba wapendwa wanapokuwa pamoja, ina maana wanamshambulia shetani, na shetani mara zote hapendi kuona watu hawa wameshikamana, aidha ni makanisa, aidha ni wachungaji, aidha ni washirika, aidha ni waombaji, kwa sababu anajua palipo na umoja pana nguvu, pana moto, pana kumng'oa yeye kirahisi sana. Kwa hiyo anawafitinisha ili wasiambatane. Sasa sio kila mmoja ana neema ya kumwona adui, kumuona shetani. Mimi nitamuona tu Nissan ndo amenifanyia hili. Unaona, samahani namtolea mfano Nissan sababu namfahamu. Nitamuona tu pengine Mese amenifanyia hili, sitamuona shetani ndani yake, na nikijua ya kwamba anataka kututoa tusiambatane, tusiyafanye mapenzi ya Mungu. Sasa hapo ni neema ya kila mmoja, jinsi Mungu alivyomjalia kuona vitu kiroho, kuona vitu kwa mapana, kuona vitu kwa undani. Lakini sasa wakati mwingine huyo shetani anaweza akamtumia mtu yoyote katika kundi la Kikristo kuweza kuharibu kuambatana, aidha kutokana na mali, kutokana na pesa. Unajua mara zote huduma au kanisa linapoanza linakuwa chini, kila mtu anakuwa mnyenyekevu sana, anakuwa very humble, kwa sababu anataka kuona ya kwamba tunainuka, tunakwenda mahali fulani. Sasa ikishafika level fulani, sio kama anataka na yeye bado narudi yule yule shetani anaanza kumvuruga mtu kabisa. Aidha sana sana shetani anatumia kuvuruga kwenye eneo la kukua kwa huduma, kukua kwa kuinuka kwa huduma, pengine kwenye kuongezeka kwa mapato, kiburi. Anapandikiza kiburi cha hali ya juu, yamkini hata kiongozi au huyo mshirika au mzee wa kanisa au mtu yoyote yule hajijui kabisa kama anatembea kwenye kiburi cha renki ya juu sana. Kwa hiyo shetani anaweza akapandikiza hicho ili tu apige, ili tu awakatishe tamaa wengine, ili tu watu warudi nyuma, alafu auvuruge mwambatano, aingie atawale, awatawanye. Kwa hiyo kitu kikubwa, ndio maana ukisoma Efeso 6:12 inasema vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, kupambana, kupigana kwetu sisi, kushindana kwetu sisi. Ina maana kuna kazi pale, kushindana ni kupigana. Watu wanaoshindana, maana hizo na watu tunafahamu kama watu wanashindana kwa maneno, wanashindana pengine kwa ngumi, lazima patikane mshindi. Kwa hiyo kuna kupambana pale ili tuweze kumshinda mshtaki wetu na tuweze kubaki kwenye ile ile status ya mwambatano. Japo nyakati tulizonazo ni ngumu, inataka kweli neema ya Mungu, inataka kweli unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana kila siku tuna intercessors kwenye madhabahu zetu wanaomba. Ina maana kazi yao kubwa ni kuivunja hiyo roho inayojiinua, kuipiga hiyo roho ili mwambatano ubakie na kusudi la Mungu liende. Kwa hiyo hata makanisa makubwa, hata mahuduma makubwa, kuna waombaji kwa mtindo wao wanaipiga hiyo roho. Mimi na focus kwenye kile ambacho Dada Josephine amesema, kwa nini wapendwa waambatane. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, Ibilisi yupo na hapendi kuona mwambatano kwenye mwili wa Kristo au kwenye washirika au kwenye kusanyiko lolote la kiroho, kwa mtazamo wangu mimi. Amen.
Amen.
Amen,
Kuna hilo andiko Nasua
Sana sana
amen, amen.
alilolipata.
kuanzia vizuri. Subiri subiri kidogo anakuja.
Kuna hilo andiko mtu amelipata.
Yeah, tutakupa. Efeso ngapi ulisema dada Sofia?
Aha, Efeso 6:12, lakini pia kuna hilo andiko ambalo nilisema mwanzoni ya kwamba neno Yesu alisema kuwa nilikuja si kuleta amani.
Lile liko Matendo 10:34 mpaka mwisho niseme. Na nitasema kwa sababu gani. Ni moja kati ya, nakushukuru sana dada Sofia kwa kuanzia vizuri. Hiyo quote katika Matendo ni mojawapo ya sehemu ambayo inafanya Bible study kwa sababu ni kama iko controversial kidogo. So inasemaje Matendo 10:34 kuendelea? 30 inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Amen.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za watu ni wale nyumbani mwake.
Aha. Aha. Ni hapo hapo tuishi.
Ampendaye baba. Amen. Kwa hivyo hiyo
Amen. Pointi yangu ndio ilikuwa kwa hiyo kwenye swali la Josephine kwamba kwa nini wapendwa, yeye amefocus pale, mimi na focus hapo.
amen.
Kwa nini? Sababu ni hiyo. Kumbuka ya kwamba amekuja kuleta vurugu, kuleta mifarakano.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaposimama amtumikie Mungu kwa moyo, mwingine atatumiwa kumvunja moyo, mwingine atatumiwa kumfanya hivi, ili tu kuvunja mwambatano. Lakini Yesu pia alikuwa anamaanisha hapo ya kwamba anayemwamini yeye, anayempenda yeye, lazima asimame. Asiposimama, ina maana atajikuta anafarakanika, atajikuta anatoka kwenye line. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi kama wateule wa Mungu, Mungu tu atusaidie tuweze kumuona adui sana.
Safi kabisa.
Nisimuone kaka Jerry, nisimuone mchungaji Nasua, nimuone adui katika lile ambalo limeinuka au limesimama.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Sana sana mwalimu, katika jibu lako zuri kabisa hilo, na tumeweza kupata mistari ile. Nikaribishe mtu mwingine kama anala kujazia hapo. Najua muda umekatika, lakini na uhakika dakika 2 zitatosha. Karibu mtu mwingine.
Asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Messi huyo. Ha? Karibu.
Amina, amina. Asante kaka Jerry, asante pia baba mchungaji kwa somo zuri sana, nakushukuru. Asante pia wachangiaji wote, lakini mimi nitabaki hapo hapo kwa Sofia ili kuweka sawa. Kumbuka hilo neno, kwa sababu kumbuka, tunaposoma neno au kulileta katika majadiliano tuweze kujua ni sababu gani lilisemwa. Kumbuka hiyo mafarakano ni kwa watu wasioamini. Kumbuka Josephine alisema kwamba wanaoamini. Ukiangalia hilo neno ni kwamba kama baba yako aamini, wewe unaamini, anakukana na kukataa kwa sababu wewe uamini, ndo usiambatane naye kwa upanga huo. Kwa hiyo tuweze kuweka sawa hilo. Kwa hawa ambao wanakataliwa ni wale ambao wanampinga Kristo, yaani kwamba wamwamini. Lakini swali la Josephine lilikuja kwa wale ambao wanaamini, inakuwaje kwamba hawapatani? Na naomba kurudisha hilo ili huo mstari uweze kukaa sawa. Ukikumbuka huo mstari ni kwa watu ambao hawaamini. Sasa kama babako amini, kama mama yako amini, huwezi ukaambatana naye, huwezi kuwa pamoja naye. Wewe unayeamini lazima uende katika njia zako, katika njia ya Mungu. Amen.
Amen. Na itatoka katika ule mstari wa 32 mmoja kabla ile quote, ile sema inaposema basi kila mtu aliyenikiri mbele ya watu nami nitamkiri mbele ya Baba.
Nichangie.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba from that on anakwenda katika upande wa pili. Haya, tumerudi katika reli. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Muuliza swali anafahamu kuna mafarakano kama sisi tunavyofahamu, lakini kinachomdodosa ni pale ambapo anasema kwamba hawa watu ni wapendwa. Je, Kwa nini? Kwa nini wapendwa hawapatani katika huduma? Alama ya nyota nambari 6 kutoka katika mute, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Damese.
Amina. Naomba nirudi tena niweze kujaribisha kujibu hilo swali. Mimi nafikiri kitu kikubwa kwanza kabisa ni communication, mawasiliano, kwa sababu mawasiliano yanapokuwa hayaoani au hayaendi sambamba, ni vigumu watu kuweza kuambatana au kupatana. Kitu cha pili ni ukweli. Kama hakuna ukweli, unakuta kuna chenga chenga, vitu haviendi sambamba, inakuwa ni vigumu sana kuambatana. Wale wamama walikuwa very easy kuweza kuambatana na Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni wazi, Yesu alikuwa ni mkweli kwao, Yesu alienda kwa vitendo na mfano ambavyo vya kweli ambavyo vilikuwa vinawatuma wale mama kuwasukuma kuendelea kufanya zaidi, kwa sababu unaweza kukuta kwamba mtu unasukumwa kufanya kitu, lakini kutokana na kwamba communication sio nzuri, hakuna ukweli, unakuta kuna vitu vingine sintofahamu, unakuta watu wengine wanarudi nyuma, hataki tena kuambatana. Kwa hiyo hiyo ndo nyingi imetuponza Wakristo kwamba kunakuwa hakuna uwazi, hakuna ukweli, kuna communication iliyo nzuri. Ukiuliza swali unajibiwa tu mtu anavyotaka, au anaweza usikujibu. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anasema okay, anajivuta nyuma. Lakini ukiwa kuna uwazi, kuna ukweli kama Yesu alivyokuwa, inakuwa ni rahisi sana watu, especially wanawake, naweza kusema especially kwa sababu wanawake wana moyo sana katika kazi ya Mungu. Yaani ukishawakaza kwanza wanawake wakarudi nyuma, that's it. Ndio maana wanawake wengi walimsapoti Yesu kwa sababu ya ule uwazi, ukweli na uaminifu kwao. Amen.
Amen, amen. Asante Damese kwa changizo lako hilo. Sentensi ya mwisho nitaiacha pending kwa siku ya leo, lakini tutabaki katika swali kwanza. Haya, karibu mtu mwingine. Hawa ni wapendwa, wapo katika huduma lakini hawaambatani. Tatizo ni nini? Ukimya basi naomba nimkaribishe mwalimu wa siku ya leo, Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Nadhani majibu yote ambayo yametolewa naona yana contribute kwenye hilo, na inawezekana kabisa tusiwe na jibu ambalo ni sahihi sana, lakini kitu ambacho ninaweza nikachangia hapo, mahali popote ambako utakapoingia, especially kwa sisi wa Afrika ambao ndo tuko hapa, lazima usome taratibu, mila, kanuni, sheria za hicho kitu kabla hujatia mguu wako. Ukishatia mguu wako kule ndani na ukaona kwamba nilivyokuwa nafikiri sivyo, ni vizuri tu ukatoka ukaona kwamba hapa sipo nilipokuwa nafikiria. Lakini ukishatia mguu kule ndani, ni muhimu sana kuambatana, vinginevyo utafungua mlango kwa shetani. Au ni vizuri sana sana ukajiwithdraw kwenye kitu chochote, kwenye huduma yoyote, kwenye kanisa, iwe ni kwenye jambo lolote ambalo unaona ile aliko sawa, naona nilikuwa nimefikiria hivi lakini nakwenda hivi, kwa sababu ukikaa pale utaambatana na utafanya kazi ya Mungu itakuwa ngumu. Lakini ukiondoka ukaenda sehemu nyingine ambayo pengine Roho wa Mungu anataka uende hapo, utakwenda kutumika vizuri pale na kazi ya Mungu itaenda mbele. Lakini ukiwa hapa, wewe mwenyewe utakuwa na roho ya uongo, itakuwa inakusumbua na shetani atajua hapa ndo pa kutumia. Lakini pia kazi ya Mungu kama ni kwenye kanisa, kwenye huduma, haitakwenda vizuri. Ni sawa sana huko nyumbani unakuta mtu anakwambia mimi niko chama hichi sitoki, lakini unaendelea kukisema kile chama. Lakini mimi niko sitoki, lakini naendelea kusema. Sasa hiyo sio sawa. Kama umeona pale chama hichi kinakupoteza, nimechukulia mfano chama cha siasa na kule nyumbani, unaondoka unakwenda kwenye chama kingine cha siasa ambacho unaona hichi sasa ninaweza, nimekisoma, nimekielewa, nitakwenda nacho. Lakini uwezo ukabaki mahali alafu ukasema siambatani, lakini pia sitoki. Hiyo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo niseme kwanza, mahali popote unapoingia, amua kusoma Sheria, kanuni, taratibu za lile eneo, za ile sehemu. Ukiamua kuingia umeingia, ukiamua kutoka unatoka, lakini usikae ndani alafu una sabotage. Hiyo utajikuta unakosa mbingu na unafanya kazi ya Mungu inakuwa ngumu. Ndio hapo tumesoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 5. Anania wanataka kuingia ndani kwa sehemu ya kanisa, lakini wanataka kufanya mambo kwa siri. Sasa hiyo ni roho ambayo walikuwa wanataka kuingiza ndani ya kanisa, na madhara yake tumeiona. Sasa ndio Petro anasema wewe ulipoamua kuingia hapo, uliingia kwa hiari yako na ukasema utaendana na sisi, lakini sasa mbona tena mwenzetu una develop behavior ambavyo sio za kawaida? Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana, kama unakipenda kitu kifanye kwa nguvu zako zote. Kama unakiona hakiendani na unavyotaka au unavyopenda au unavyofikiria, basi unaaga unaondoka, ili pale katikati usije ukajikuta sasa ile roho ya uongo inakaa ndani yako, kwa sababu unakuta mahali pengine moyoni unajua sifanyi hichi kitu kwa sababu hii, lakini unaweza ukatumia sababu nyingine. Kazi zimekuwa nyingi, lakini unajua kabisa hapa sifanyi, hapa sitendi, hapa sifanyi hivi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, itatusaidia. Hatuwezi tukaimaliza kwa sababu ni kazi ya shetani kuua, kuchinja na kuharibu na kusambaratisha, ni kazi ya shetani, na ndio kazi ambayo ilifanyika Berlin 1884. Wazungu walipoona uwezo wakatutawala sasa, walifanya kitu gani? Wakati namalizia, walienda wakakaa Ujerumani, wakakubaliana hawa watu tuwagawanye, tukiwagawanya tutaweza kuwatawala. Wakiwa wameshikamana hivi hatutawaweza. Hiyo ni spirit ya Berlin, unaona hiyo.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo walikaa kabisa, mnajua yale mataifa Ujerumani, Ufaransa, sijui Uingereza, wakasema kwani tunaenda kupigana kule, tunakutana Iringa kwa OA, tunauana sisi kwa sisi, kwa nini? Kwa hiyo wakarudi wakakaa, wakasema the good way tuwagawanye, alafu tutaweza kuwatawala. Kwa hiyo ndio unaona mataifa ya West Africa wakamkabidhi Ufaransa, mataifa mengine ya huku wakakabidhiwa Uingereza, mengine wakakabidhiwa Ujerumani na mambo kama hayo. Kwa hiyo mara nyingi shetani akiwagawanya anaweza akawatawala, na ndio maana lazima tuambatane kwenye kitu chochote. Wewe ni kwenye familia muambatane, kwa sababu msipoambatana, kama mlikuwa mwe na maendeleo makubwa sana, yanaweza akawa madogo sana, kwa sababu hamuambatani. Baba anafanya vyake kwa siri, mama anafanya vyake kwa siri, watoto wanafanya vyake kwa siri, hamwezi kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana katika jibu lako hilo, pamoja na wale ambao waliotangulia. Anajua muda umeshanishika shati, lakini ngoja nirudi Houston. Dada yangu Josephine, tuko pamoja.
Nashukuru sana sana sana, yaani nashukuru sana kwa majibu yote.
Amen, amen. Na nitatoa tu dokezo hapo. Kuna watu kama wawili wamenitumia message kuhusu swala la kuonekana mtu na tangatanga. Kwa sababu muda hatutakwenda hapo, but nitaweka pending, tukumbushane katika kipindi cha maswali na majibu kuoanisha sehemu ambayo mtumishi amesema kwamba kama hujaridhika na doctrine ya huduma fulani, basi ni bora ukang'atuka kuliko kujaribisha kufight pale. Kuna mtu anauliza kwa watu wawili tofauti, unasema kwamba hilo sio kwa kuonekana mnatangatanga, mwingine anaonekana unaonekana huna mpango, zunguka zunguka. Anyway, tutapita huko. Basi kama tulivyosema, kwa sababu ya muda naomba niweke nukta. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Nitapita nafasi kutoa recognition kwa wale ambao walipata nafasi ya kushiriki katika maswali na majibu na kuchangia kwa siku ya leo. Lakini kwa hivi sasa basi naomba nirudi tena kwa mwalimu wa siku ya leo, na sasa hivi ataingia kama kiongozi wetu, ataingia kama mtu ambaye huwa tunamkaribisha kutoa benediction, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Kwa sababu umeshamaliza kwa nasaha, basi nitasema tuingie moja kwa moja katika declaration yetu ya outreach, and then tutarudisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua.
Amen. Basi nikukaribishe katibu wa outreach utuongoze kwenye declaration ya sekunde 30, alafu nitatoa baraka za mwisho. Karibu.
Ameni, ameni mchungaji, Mungu akubariki sana. Basi tunasimama na neno kutoka kwenye kitabu kile cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa 6, nasema, Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Twende katika nchi ya Marekani, katika state yako, badilisha mioyo ya wababa iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, kwa utukufu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai,
Baba, katika jina la Yesu ninakwenda kukomandi moyo wa
Mahali pa juu katika nchi hapa Marekani, mwenye
Mungu,
baba umwelekee
nguvu wewe,
tunaomba Baba, geuza mioyo ya
mtoto Marekani na wa
tunakutumaini
wababa katika nchi ya
mtoto
kwa kazi njema,
Marekani waelekee watoto
mwelekee baba katika jina la
tunakupeleka hapo, tunageuza mioyo
wao katika state yangu ya
Yesu, katika nchi ya Marekani,
ya baba.
Florida, katika mitaa
katika state yetu ya
Baba mwenye nguvu
ninayoishi, katika
Texas, katika
mamlaka, mawazo yao,
familia tulizotoka.
jina la
Baba,
zao
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye
tunaomba
tunageuza
hai.
geuza mioyo ya
Baba, warudi
Baba
wababa, mioyo ya
familia
na Mungu wa
wanaume, wageuze
zao.
rehema, Baba na Mungu wa
Bwana,
Baba mwenye nguvu, mamlaka,
utukufu,
wabadilishe Bwana,
tunang'oa
ninakushukuru
wafinyange Baba,
mamlaka
sana kwa
wape
ya shetani.
sababu utakwenda
kusimama
Katika
kuzaa kitu
imara, wape
mioyo
kipya,
kujitambua, wape kuinuka
watoto
utakwenda kuzaa kitu cha
tena wababa, wape
watoto
kipekee,
kukuangalia Mungu
kujiingiza kwenye anasa,
utakwenda kuzaa kitu cha
mwenye nguvu, wape
kujiingiza
ajabu cha
kukuangalia
Baba mwenye nguvu
watu
Mungu mwenye uweza, uliyewapa
kwenye mahusiano mapya
kupendana, cha
watoto,
katika
wa
uliyewapa hiyo
zao.
baba kuwapenda
heshima kuitwa baba,
Baba mwenye nguvu,
watoto na watoto
katika
mamlaka, kwenye
kuwapenda wa baba,
jina la Yesu, kwa
mfalme
katika
damu ya Yesu,
wafalme,
jina la
kwa jina la Yesu, kwa damu
kujiingiza katika
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye
ya Yesu. Hakuna mtoto
starehe, katika
hai. Baba na
atakayeachwa bila
anasa.
Mungu wa
baba, hakuna
Baba mwenye
rehema, Baba na Mungu
mtoto
nguvu, mamlaka,
wa utukufu,
atakayerudishwa nyuma bila baba.
tunatuma neno
Kwa
tunaomba na kushukuru.
lako, tunatuma nguvu zako, iwafungue baba hao wawe huru.
utukufu wa Mungu tunakuja mbele zako Yesu. Asante Mungu kwa kutenda, asante Yesu kwa kutenda.
Baba mwenye nguvu, warudi kwenye familia zao katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu Dokta.
Amen.
Amen. Amen. Basi kabla sijaenda kutoa baraka za mwisho, nishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato-Curry, Jimmy Msemo na Allen Mphuru. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu kubwa na nzuri mnaoifanya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kipindi kizuri kabisa tulichokuwa nacho kwa siku hii pamoja na kile cha part 1 na vilevile katika baraka zako za kuahirisha kipindi kwa siku ya leo. Dawati achukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Nitaanza na wale wamepata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo. Dada yangu Josephine Kuyangana kutoka pale Houston, Mwalimu Sofia Luoga wa Florida na dada Mese Lazaro wa Connecticut. Alipata nafasi ya kuona baadhi ya watumishi katika line na kutambua na kukaribisha tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Relo wa Houston, ama mchungaji Mtoshobia pale PA, mama mchungaji Anet Kapangalamuna Minnesota, mwalimu Olivia End wa Jersey, mwalimu mwinjilisti Gladys Msemo wa Mwanga Kilimanjaro Tanzania, mwalimu Glory Roa pale Arusha, Glory Show, pamoja na mwalimu Sofia Luoga wa hapa Florida. Of course kama nilivyosema, kwa siku hii tumefundishwa na mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua, na dawati na kushukuru sana sana kwa somo lako zuri kabisa hili. Naam, kuisha kipindi hiki.
Amen.
Amen. Kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer itakuwa hewani kama kawaida ya 12 asubuhi katika namba yetu ile ya Prayer Line. Tutakuwa hewani wiki ijayo Alhamisi, somo jipya, mwalimu mpya, somo kabambe. Kuwa tayari kwa matangazo yatakayokuja. Basi tukutane tena wiki ijayo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo yuko safarini Kilimanjaro kwa hivi sasa, Brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tuwatika wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen. Amen.